Duty.
Familia moja huko Kibwezi inalilia haki baada ya mwana wao ambaye alikuwa mhudumu wa boda boda kuuawa na watu wasiojulikana Ijumaa iliyopita. Familia hiyo inalaumu idara ya polisi kwa utepetevu ambao wanasema umesababisha kukithiri kwa uhalifu katika eneo la Kibwezi.
Samuel Mulwa alibeba mteja Ijumaa jioni mjini Kibwezi na hakurejea. Mwili wake ukipatikana Jumamosi katika shamba la makonge la Dwa.
Kamwambia Samuel alikuwa hapa na akabeba mtu wa Kanyungu. Kanyungu is the way to Kitui. Na mbona sasa hajarudi? Akasema huyu mtu nimempigia simu akaniambia Samuel ashamfikisha na amerudi, akarudi. Na mbona kama amerudi yuko wapi? Akasema sasa hapo sijui. Kufika pale nikaenda nikampata mwanangu ameanguka chini. Kwa kichwa kuna mahali alikuwa amekaa kama amekatwa na shoga. Maana alikuwa amekatwa mpaka ubongo umetoka. Na hapa kishogoni alikuwa amepikwa na kitu kingine, sijui ni kukatwa, sijui ni chuma, sijui ni nini. Damu hapo ilikuwa nafuja kwa wingi sana hapo alikuwa ameanguka.
Chenye nataka kutoka kwa serikali ni haki itendeke, tupate ukweli wa mtoto wetu, kwa sababu aliuliwa kinyama na tukapoteza pikipiki, tukapoteza mtoto, na tunataka serikali ifuatilie kwa ndani tupate haki yetu, na pia muangalie familia yetu, ndiye alikuwa breadwinner nyumbani, tumeathirika sana.
Kuuawa kwa mhudumu huyo wa bodaboda kulipelekea maandamano ya Jumapili, wakazi hapa wakidai zaidi ya watu wanne wameuawa kuanzia mwanzoni wa mwaka huu na hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Wakazi wakishinikiza kuondolewa kwa maafisa wa polisi kwenye kituo cha polisi cha Kibwezi.
Wana machungu, maana wanasema hii dua imekuwa kama Shakahola. Watu wakiuliwa wanatupwa hapa. Na kuna maaskari hapa. Kwa nini hao watu huwa hawaoni wale wa kuua, hawaoni watu wa kubeba wakija kutupa wale wengine hapa? Na kuna maaskari wale wa kuchunga usiku.
Si kitu ya kufurahisha kwa wananchi kuuliwa kama wanyama, na si kesi moja, ni kesi mingi, ni kila, tuseme tu ni kila siku. Na serikali yetu imelegea, kile naweza sema ni hivyo. Serikali imelegea kwa upande wa kazi.
Aidha, wanataka kampuni za kukopesha pikipiki kuchunguzwa, kwani wanashuku zimekuwa zikihusika na wizi wa pikipiki.
Kama mtu hajalipa pikipiki mahali iliko anaiona. Sasa vile ilivyopotea, wakasema pikipiki inafika pale Toto hiyo siku, na tukawaambia kama pikipiki za loan zikiletwa Kibwezi, hizi za loan za kupeana loan, wakizileta Kibwezi wanapeana na kuua watu wetu, na sio kijana wa kwanza kuuliwa, wamekuwa wakiua vijana wengi wa bodaboda na serikali haifuatilii.
Familia hii sasa inajiandaa kumzika mpendwa wao hapo kesho, wakiwa na matumaini kuwa haki itapatikana. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.